Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu wa Bunduki.com Media. Kama ilivyo ada, Bunduki.com Media pamoja na crew yake huwa inafanya ziara kila mwisho wa mwaka. Ziara ambayo inahusisha kutembelea baadhi ya mbuga za wanyama ama vivutio mbalimbali, sehemu za kihistoria ambazo zinaweza kupatikana nchini Tanzania. Imeweza kuandalia tour maalum ambayo imehusisha vijana mbalimbali ambao wamejitolea kwa ajili ya kuweza kutembelea baadhi ya vivutio vinavyoweza kupatikana hapa nchini Tanzania. Lakini tour hii ya kufunga mwaka 2019 tulikuwa mkoani Arusha. Tour ambayo iliweza kufanikiwa kutembelea kivutio ambacho kinapatikana mitaa ya Sanawari mkoani Arusha, ambayo ilihusisha vijana takribani 6 ambao tuliweza kufanikiwa kwenda nao moja kwa moja mpaka hadi panapoweza kupatikana maporomoko ya maji ama waterfalls.
Kiongozi wa msafara huu Omi Krishi Omi Krosha ni baba la baba zichuga kuvadisha 5 name on one guy.
Ya.
Kama unavyoweza kuona tuko jopo la vijana hapa. Sisi ni watalii wa ndani. Sisi ni watalii wa ndani na tuko kwa ajili ya kusapoti nchi yetu kwenye swala zima la utalii.
Naam. Sawa sawa. Na mnaelekea wapi?
Hapa tunaelekea maporomoko ya maji almaarufu waterfalls ambayo inapatikana maeneo ya Sanawari kwa juu huku. Kwa huku unapoona ni Sanawari.
Okay.
Sanawari mbele kabisa kule tunakutana na waterfalls. Kwa hiyo tunataka tutembelee vivutio vya ndani ya mji wa Arusha.
Na ni nini hasa kimewasukuma kufanya hivi?
Ni kusupport tu serikali yetu kwenye masuala mazima ya kuhamasisha vijana wenzetu juu ya kuweza kutembelea utalii ambao unapatikana hapa ndani ili kwa ajili ya kuongeza kipato nchini kwetu. Lakini pia kuweza kutambua nchi yetu imejaliwa kuwa na vivutio vingi na wengine waweze kuiona ambao hawajaifika mazingira haya waje kujionea.
Unaambia nini wananchi?
Wasisahau kusubscribe channel yetu ya bunduki.com Media, maana tuko chini ya udhamini wa bunduki.com Media Group. Wakumbuke kusubscribe channel yetu, lakini wa like na kushare ili waweze kujipatia tukio zima la waterfalls.
Asante.
Kuna mwinuko hii. Unapanda nayo wanti, unakata kushoto. Unapanda na road, unakamata road kubwa kama hii, unanyosha moja kwa moja. Wanti wanti unakutana na hoteli moja hivi imeandikwa Kifrench hapo. Kishaona maneno ya kibao imeandikwa na maandishi ya chaki meupe. Na acha hiyo kihoteli unanyosha moja kwa moja. Unakuta maduka shazi shazi, unanyosha na barabara, unapokea msitu.
Sasa sikia baba yako. Hiyo tunataka ya mlimani hapa hivi.
Hapa sasa mtateseka baba.
Baada ya washiriki wa tour hiyo kupata chakula cha mchana cha kutosha mnamo wa majira ya saa 8:15 na hatimaye kuanza safari yao ya kuelekea waterfalls.
Naje? Mambo yanakwenda. Unaitwa nani ase?
Advance.
Ansi. Haina noma mwanangu, si ndio waterfalls eh? Ushawahi kufika kule kwenye waterfalls? Ushaifika eh? Miaka 10. Huu mtaa unaitwaje? Naona kuna midizi mingi sana mzee.
Huku.
Au eti kunaitwaje?
Salari ya juu.
Na wale ajue.
Hakika safari hii ilikuwa ni ya furaha, hakika ilikuwa ni furaha kwa kila mmoja, lakini safari ilikuwa ni ngumu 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 mno, tofauti na watu jinsi walivyokuwa wakitegemea, kwani mwanzoni mwa safari kila mtu alikuwa na shauku ya kufika maeneo yale, kuweza kufurahia kupata kuona maji yanavyoweza kuteremka kutoka maporomoko yaliyoko juu kabisa na hatimaye kushuka chini ya makorongo, maeneo ambayo kihistoria wengi wetu tulikuwa hatujafika pale. Kwa hiyo tulikuwa tunapata historia kutoka kwa watu ambao tayari walishaweza kufika maeneo yale.
Hatujafika hata shule bado sana yani.
Hamna shida, mwanzo wa safari ushaukata. Ukirudi itakuwa hamna faida.
Sasa kurudia tarudia, utarudia njia nzuri.
Asante. Kama wamesweat kwa maana wametoka jasho. Unajua ni kwa nini? Tumepandisha mlima mmoja mrefu sana.
Sema na shingo yako mzee ni nzito kinyama, kwa hiyo.
Tunaelekea maeneo ya Waterfalls huku Arusha ndani mzee.
Kinyesha ushuki baba.
So watu wanavuta jasho kule. Yule kule ni baba la baba Omari, yuko Victor hapa ustadhi, yuko Doni kule, yuko bwana Fahari mwenye fulana nyekundu, yuko bwana Mujahidi hapa.
Oh, wewe kwa kwenye kazi.
Kwa kweli kila mwenye pumzi hapa anatoka jasho. Hii inamaanisha vijana wako shababi kweli, mashaallah. Wako vizuri. Injini zinachemka.
Ah, hiyo ranking.
Ya video hii, video yetu hii. Hii ni bunduki.com, nyuma ya kamera ni Omi Krish, Omi Krosha ni baba la baba, the Chuga Kabadisha. Kama nilivyoweza kuambia kuwa hii ni Bunduki Media Group. Sasa tuko katika hatua ya kutembelea waterfalls, na hii mnavyoiona view kwa mbali kule ni jiji la Arusha kwa ujumla wake. Tunapata view moja kwa moja ambayo ni safi kabisa kama inavyoweza kuonekana, lakini bila kusahau tuko na wadau mbalimbali hapa. Baada ya kupandisha mlima mkali takriban masaa matatu, wamepata muda sasa wa kupumzika, kunywa maji na kurefresh, lakini safari bado, maana kuna umbali wa tena kilomita 2 kama na robo hivi kutoka hapo tulipo. Lakini bila kusahau tuko na CEO wa bunduki.com ambaye nitaenda kupata naye mahojiano mawili matatu. Atatuambia ameonaje vipi, ameonaje hii tour na anasema vipi. Na hema kwa kweli, kwa sababu nimechoka, sikwambie mtu namna hiyo. Huyu ni CEO wa bunduki.com Media. CEO, mambo vipi?
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo ni poa kabisa.
Habari za majukumu kwa ujumla?
Habari ni njema, tuna afya njema kama hivi, tunashukuru.
Naam. Sawa sawa. Bwana, mimi nitahitaji mawili matatu juu ya hatua yako hii uliyoiandaa kwa ajili ya kwenda kutembelea waterfalls zinazopatikana huku maeneo ya wanapaita nini Sanawari.
Sawa.
Utuambie utokea safari yako ulivyoianza mpaka hadi hivi sasa umekutana na changamoto gani ambapo bado hatujamaliza safari yetu. Karibu.
Bana, changamoto tulizokutana nazo kwanza ni mbili. Ya kwanza kidogo njia tulikosea, tukapotea kidogo njia.
Naam.
Lakini changamoto kubwa ni mlima.
Naam.
Mlima ni mrefu, mlima ni mrefu.
Ni mara yako ya kwanza kupanda mlima mkali kama huu ama katika harakati za kimaisha ushawahi kukutana na mlima wa design hii?
Katika harakati za kimaisha nisiwe bongo ndugu mwandishi, nimeshapanda milima mikubwa zaidi ya hii. Ila sasa huu changamoto yake ni kwamba ni uko wanaita ile steep, umesimama zaidi. Unaweza kupanda mlima mrefu lakini kidogo una angalau.
Sawa sawa.
Ila huu kwa mimi ni namba moja.
Okay, sahihi kabisa. Je, kuna sababu gani haswa ya msingi ambayo inakufanya unateseka au mnateseka kwa kiasi hichi na kutaka kufika katika maporomoko ya maji yanayopatikana huku Sanawari?
Tunaipenda Tanzania, tunaipenda nchi yetu.
Wito gani unapenda kutoa kwa vijana wa Kitanzania juu ya swala zima la utalii wa ndani?
Waache kubweteka.
Aisee, kwa majina anaitwa Victor Chris. Ni mmoja kati ya tourist ambao wafika katika hii eneo ya Sanawari. Aisee, for sure nateseka ni kinyama.
Umeteseka.
Nimeshapanda milima mikali zaidi hii, lakini changamoto moja ya mlima, barabara yake nimenyoka tu, ndio changamoto. Huwa katika kupanda milima siku zote huwa unapanda kuzunguka, ila katika design ya huu mlima hiyo road zake zimekosewa for sure. Unapanda mlima ni mkali sana.
Sawa sawa. Okay, nashukuru sana Bwana Victor. Nikutakia safari njema.
Shukrani.
Hawa ni wakazi wanaopatikana maeneo haya, na huyu ni kijana mdogo kabisa ambaye anaweza nafikiri ni binti anakatakata majani kwa ajili ya mifugo yao. Ni wakufahamishe tu ndugu, wenyeji wanapatikana eneo hili ni jamii ya Wameru, na Wameru wanapenda sana masuala ya kujishughulisha na masuala ya ufugaji kwa ujumla. Atajitambulisha naye ni nani na anajisikia vipi juu ya hatua yake hii. Karibu.
Kwa kweli bana, kwa jina mi naitwa Mujahid Hashim, lakini natambulika kama Mjide Khan.
Mjide Khan.
Mjide Khan.
Sawa sawa.
Sasa bana, kwa kweli changamoto nilizokutana nazo, kweli sijawahi kupanda mlima mrefu kama huu.
Naam. Naam, naam.
Naona itakuwa kidogo unafanania na hapa.
Mlima Kilimanjaro.
Kwa kweli nimechoka sana, tutaongea.
Haya, poa poa, hamna nao.
Ona vitambi vinaendelea kupungua. Vitambi vinaendelea kupungua tukianza na hichi hapa kutokana na mlima kuwa mkubwa. Hutoweza kuamini. Watu wanadoda jasho. Omi Krish, kiongozi wa msafara, hebu zungumzia hili.
Ndugu mtangazaji, kwa kweli ujanja mfukoni.
Naam.
Sijai kukutana na changamoto ya design hii. Yaani tumetembea masaa 3.5 kutoka mlima ulipoanza.
Naam.
Alafu tunafika hapa tunauliza wenyeji, wanatuambia sehemu tunapoenda tumebakiza kama umbali ni sana tulipoanzia.
Kwa hiyo kila mmoja wetu alikuwa na shauku sana ya kufika eneo lile. Lakini katika kuendelea na safari hiyo ambayo ilikuwa ina vikwazo vingi sana, safari ambayo ilikuwa ina changamoto kubwa sana, tofauti na watu jinsi walivyokuwa. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa tour yetu hii ya Waterfalls, Hakika safari ilikuwa ni ndefu ndefu mno. Watu wamepanda mlima takriban lisali moja na nusu na bado hawakuweza kuumaliza. Kila ninayemwangalia alikuwa yuko hoi bin taaban.
Msafara unaendelea bwana kuelekea katika maanguko ya maji. Kama tunavyoona hapa kundi limekatika kidogo. Hapa tuko naye bwana Omi Krish na bwana Mujahid, wengine bado wametangulia mbele kule. Lakini falls ya kwanza ni hii hapa inayoonekana katika macho yako mpenzi mtazamaji. Ni maeneo ya milima ya Arumeru katika jiji la Arusha. Karibu sana uweze kujionea.
Ya Omi Krishna, Omi Krishna ni baba la baba the chuga kabadisha ndani ya waterfalls kama unavyoweza kuona. Wewe.
Bwana ni ndani ya falls, ndani ya waterfalls hapa bwana. Huwezi kuamini. Huwezi kuamini wanaume wamefika.
Hatimaye tupate picha wote kwa pamoja.
Hiyo ndio falls yenyewe ndugu yangu. Maji ni marefu kweli kweli. Unaona kule anakotokea kule. Juu kabisa kule. Juu kabisa kule anatoka mpaka chini.
Haya, kama kawaida.
Lakini tuko na Omi Krish, Omi Krosha ni baba la baba. The Chuga Kabadisha.
Baada ya kuteseka sana hatimaye tumefika waterfalls na Omi Krish crew yake nzima, Bunduki.com Media kama kawaida, Omi Krish ndani ya waterfall. Yo, Omi Krish ndani ya waterfalls kama unaweza kuiona. Na bunduki.com
Bwana ni bunduki hapa.
na crew yetu tayari tumeshafika mjengoni kama kawaida. Baada ya kuteseka kwa muda mrefu hatimaye tumefika tukiwa salama, na hii ni crew ya vijana wetu kama wote unaweza kuona namna hiyo. Mwenye t-shirt ya kijani ni bunduki.com only gook wape hai baba la baba.
Oi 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 oi. Waterfalls.
Mambo hayo. Naam, Jide boy, Jide Kani kama kawaida. Asante. Baada ya kuteseka sana hatimaye sasa tumefika kileleni. Fahadi wape hai, ungata mkono namna hiyo.
Jumuiya
Victor! Oyo! Woohoo! Jodi yote, jodi yote. Piga kelele! Woohoo! Mambo hayo. Oyo!
Ya, ni maeneo ya Water Falls hapa. Kwenye moja na mbili, kwenye moja na mbili. Kama kawaida ndugu yangu, tuko na Omi Krish, Omi Krosha ni baba la baba hapa The Chuga Kabadisha.
Oh, kama kawaida.
Bwana sema chochote.
Ya, ndio hivyo tumeshamaliza safari yetu ambayo imetugharimu takriban miezi mitatu, masaa matatu. Hatimaye tumeshafika kwenye kilele cha waterfalls na sasa tunaondoka. Karibuni, hii ndo Arusha na sisi ndo wazao wa Arusha. Chugani kuga chugani.
Ile tutamtana mtu alikuwa wapi? Mshaona mtu anataka tufanye. Kwa hiyo tunakwenda mpaka pale kwangu, mnaingia pikipiki, mshaingia pikipiki.
Sawa. Wewe tunafanyaje?
Yes, sasa mnaniambia.
Balance kwa sababu gani? Wewe angalia tu hali ilivyo.
Wewe angalia bwana hali ilivyo vijana kusaidiaje.
Kwa hivi bana mimi nilikuwa naona nifanye hapo tunakubaliana tena. Tunatia kwa sababu gani? Pale kuna usafiri wa bodaboda kama nilivyosema.
Mlima kuja mpaka juu. Kwa hiyo ilikuwa ngapi? Mpaka Mount Meru. Mount Meru tu lami kabisa.
Kamera iko serious.